Bwana, tunakufahamu kwamba hivi karibuni bwana, kulikuwa kuna moja kati ya matukio makubwa tu katika upande wa entertainment industry hapa Tanzania, na this time around bwana, ilikuwa inahusiana na issue ya sherehe ya Jux na mkewe, tunamzungumzia Priscy JP Forever 2025. This time around imehappen tena hapa Tanzania, Dar es Salaam, na of course wabongo wamejumuika wengi, celebrities wote wa Kitanzania walikuwepo katika tukio hilo, mpaka Hamisa Mobetto naye pia alikuwepo. Lakini pia ukiachana na hiyo issue, vile vile ni kwamba celebrities mbalimbali, wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki wa Priscy kutoka Nigeria nao walikuja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea siku hiyo pia ya sherehe nyingine tena ya harusi huku Bongo. Lakini kwenye upande wa mavazi mambo mengi sana yamezungumzwa, na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba kuhusiana na issue ya ZUCHU, maana na yeye pia alikuwepo katika hiyo event na ilikuwa ni moja kati ya event ambazo zilikuwa ni amazing. Matukio ni mengi sana na tuko hapa kwa ajili ya kukava, lakini moja kati ya matukio hayo ni hili la ZUCHU, issue ya mavazi. Kuna baadhi ya wadada huko mitandaoni hususan TikTok wamekuwa wakimzungumzia ZUCHU na issue ya yeye anavyovishwa katika shughuli kama hizi. So nataka hapo msikilize huyu bidada alichokizungumza kuhusiana na issue ya dress code ya ZUCHU siku ile katika sherehe ya Priscy na Jux hapa Dar es Salaam.
Hakuna watu wanafiki kama watu ambao wanamvalisha ZUCHU, na hakuna mtu mnafiki kama mtu anayemvalisha ZUCHU. Unajua hawa watu ambao wanamvalisha ZUCHU ndo wameshusha thamani ya ZUCHU, ndo wameshusha brand ya ZUCHU. ZUCHU ni mzuri guys, ZUCHU yuko simple, ZUCHU yuko comfortable, anabebwa.
Yeah, so basically ni kwamba huyu bidada bwana anadai kwamba watu ambao wanamvisha ZUCHU ni kama vile wanamkosea, wanamwekea vitu vingi sana, lakini ZUCHU anatakiwa tu awe dressed simple kutokana tu na kwamba anaonekana ana ile natural beauty, hakuna haja ya kumuongezea ongezea mambo mengi katika dress code zake. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.